Habari yako kuna pole kwa safari.
Asante sana.
Habari za Zambia. Nitajie majina yako kwa ujumla na taaluma yako kwa upana.
Mimi ni Dr. Peter Sambua, ndio nafanya kazi kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi wanaosumbuliwa na magonjwa ya moyo.
Magonjwa ya moyo. Niambie, umepata uzoefu gani ukiwa nchini Zambia na sasa tutarajie nini, na hasa wakiwa wanakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya matibabu haya?
Aha. Uzoefu nilioupata kutoka Zambia, kiujumla kama Afrika tunaanza kupiga hatua katika kutibu magonjwa ya moyo. Na sisi kama Jakaya Kikwete kwenda kule kutoa mafunzo na kuweza kuwasaidia Zambia wenzetu katika kutibu magonjwa ya moyo ni kitu kikubwa sana na nimekifurahia sana kwa sababu na pia kuna vitu vingine tumeweza kujifunza upande wa kule. Ndio.
Tutarajie nini sasa safari yenu kule? Kwamba tutapata wagonjwa wengi zaidi kuja hapa kutibiwa nyumbani kwa lengo la kuweza kupata fedha za kigeni, lakini pia kuendeleza mahusiano yetu kati ya nchi za Afrika.
Ya kabisa. Moja hapo lengo ni kwenda kutoa mafunzo na pia kuweza kualika wagonjwa wageni waweze kuja kupata matibabu hapa kwetu. Kwa ni kitu ambacho nakitegemea na hatimaye kitafanikiwa pia.
Na nizungumze na ndugu yangu hapa, majina yako tafadhali?
Naitwa Ali Athmani, ni mtaalamu wa uguzi katika wagonjwa mahututi wa moyo.
Tumezoea siku nyingi tukisema wauguzi tunajua ni akina mama, lakini sasa tunakutana na kaka ambaye ni muuguzi. Niambie kwa uzoefu wako wa kuwepo nchini Zambia, nini umewachia wa Zambia, lakini kitu gani tujivunie unaporejea hapa nyumbani?
Katika vitu vya kujivunia ni kujivunia hatua ambayo tumeipiga kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika hatua za kutibu magonjwa haya. Tulianza mwanzoni kama taasisi changa, lakini kuanzia miaka hiyo tumepiga hatua kubwa sana kulinganisha na wenzetu ambao ni majirani zetu. Tumefika pale tumeona walipofikia wao, wao bado ni taasisi changa. Kwa hiyo tumeendelea kuwapa mafunzo, kuwasaidia na pia kwa wale wagonjwa wao wengine, huenda wengine wakaanza kuja kwetu. Nilikuwa naongea na Daktari Vivian hapa, alikuwa ananiambia kuna baadhi ya wagonjwa walikuwa na safari za kwenda Israeli, lakini wakawa wanamwambia kwamba kwa nini niende Israeli wakati taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni karibu. Kwa hiyo tumeweza pia kuonana na baadhi ya wagonjwa ambao pia nao wako mbali, lakini wakiona kwa sababu taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kidogo imepiga hatua zaidi kuwazidi wao, nadhani pia watakuwa wanakuja wengine kupata matibabu katika taasisi yetu. Ndio.
Nikushukuru sana, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Ndugu yangu hapa, majina yako tafadhali?
Naitwa Stefano Jacob Madati, ni mtaalamu wa uguzi kitengo cha watoto mahututi. Kwa kweli tunashukuru, kwanza tunamshukuru Mungu, tulienda salama, lakini pia tumerudi salama. Ni takribani wiki moja tukienda Zambia kwa ajili ya kuhudumia watoto. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli tumefanya kile ambacho tumeelekezwa, lakini pia tumeshirikiana na wenzetu kule Zambia kusaidiana katika kuhudumia watoto wenye shida mbalimbali ikiwemo shida ya moyo. Yes.
Umeona vipi uwezo wa wauguzi wa pale Zambia na kitu gani ambacho hakika umewachia kusema kwamba hiki ndugu zetu wa Zambia, wa Afrika wenzetu sasa watajivunia Uafrika wetu na wataalamu wa nyumbani?
Kwa kweli kwa wenzetu wa Zambia wanajitahidi, siwezi kusema wanafanya vibaya, wanajitahidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ambayo tumeenda kuwaongezea ujuzi kwa kile ambacho tunacho, lakini pia na kujifunza vile ambavyo wenzetu wanavyo. Kuna vitu ambavyo tunahitaji na sisi kuimprove. Kwa hiyo tunashukuru tumeviona, tutaendelea kuvifanyia kazi katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Ndio, asante.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia madaktari ambao wamekuwa nchini Zambia wakifafanua mengi kwa kina.
Informative TV, we believe in knowledge.